Nyinyi ndiyo mnashare nasi kulingana na yale mnayosikia. Juma Shuba wa Kijichi Kitenge, ufahamu msimu huu Makolo hawajawahi kuongoza ligi na hilo pia tulizungumze kwamba Yanga anachukua ubingwa mwaka huu kwa mambo matatu.
Yeah. Ndio.
Ligi sinaenda kuhitimika, anachukua ubingwa, Yanga hajafungwa.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Mm.
Yanga ameongoza ligi, Simba hajapanda kileleni toka ligi imeanza.
Mm.
Katika historia
Simba hajawahi kufika kileleni.
kileleni kwenye ligi hii toka ligi imeanza.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Lazima uliweke sawa hilo Maulid.
Lazima uliweke sawa. Unajua vitu usivizungumze juu juu tu.
Mm.
Lazima uliweke sawa hilo.
Ukivizungumza juu juu utaonekana kama wewe hamnazo au wewe hohe hahe.
Mm. Mm. Na kusoma takwimu si dhambi.
Soma takwimu. Na ndio kazi ya wachambuzi duniani.
Ndio kazi yenu wachambuzi.
Mchambuzi unakuja, haya niambie hiyo ligi yenu ya Tanzania ikoje, bingwa nani? Bwana bingwa Yanga.
Aha.
Imekuwa ikashinda mechi ngapi? Bwana hajafungwa.
Hajafungwa. Bingwa mtetezi vipi?
Bingwa kagalauka.
Kagalauka.
Kagalaukaje? Hajapanda hata kileleni hata mechi moja.
Hajapanda kileleni hata mara moja.
Huko ndio kugalauka. Sasa sema wewe basi kama sio kugalauka, sema
Na juzi tu hapa Benjamin amesuka.
na juzi ambako bingwa mtetezi alitakiwa azime zile kelele za basi zile za Yanga, bingwa mtetezi akafanyaje?
Kavuliwa wigi. Yaani wigi limevuliwa da na Mbeya. Wewe ndio umeniambia wewe kwenye kikao. Na video kanionyesha.
Mimi nitakuruka. Kuna mambo mengine mnabidi mrukane. Wewe kama tumeyazungumza chemba, usije ukazungumza hapa bwana. Hapa tunazungumza mambo ya nani.
Mimi utamaduni wetu unasema kwamba lisilokera linafika popote.
Bana, jana Jemedari Saidi kaandika kitu katika ukurasa wake wa Instagram. Nimeona kama anawaambia Simba kwamba mkitoa hizo picha za mambo ya zamani,
Kwani ametoa Simba zile picha?
Simba wakamjibu kupitia Ahmed Ally akaja pale.
Ahmed Ali kajibu. Yuko sahihi, Ahmed yuko sahihi.
Kaambia bwana, kwani sisi tumetoa hizi picha, lakini anaambia hawa kuwazima hawa Young Africans, mlitakiwa nyinyi siku ile kwanza siku ile Mbeya mshinde.
Mm. Mm.
Alafu mnatangaza sajili la mchezaji mkubwa
Mm.
Mje na jambo kuu.
kubwa. Yaani hao wanashangilia oya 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 oya, wanapita pale Msimbazi oya na kombe lao.
Okra katika jezi.
Nyinyi huko mnamtangaza mtu Okra akashika jezi namna hii.
Okra.
Mm.
Nyinyi mnamtangaza Pitso Mosimane ndio kocha wa mnyama.
Hey!
Wewe bwana.
Sasa unajua kilichotokea kitu unajua Maulidi kitu kibaya zaidi, wakati Simba anafungwa Mbeya, Yanga wanaendelea na parade.
Ndio.
Huyo Okra mwenye kamtia mtu kichwa Ghana.
Sasa hilo nakosa. Na hiyo Okra kusema kweli kaonyesha nidhamu mbaya.
Okra naye kamfumua mtu kichwa huko.
Kamtwanga mtu kichwa.
Yaani mwamuzi kamtia kichwa.
Mwamuzi hii kile kichwa cha kuchumpia kile.
Cha mkizi. Kichwa cha mkizi kile.
Kichwa cha mkizi. Namna hii katika ligi ya Tanzania hii, akitokea kama amekuja
Yaani
Vichwa vile enzi zako M9.
kucheza hapa itakuwa ekaeka. Nilikuwa nakwenda navyo mimi mpaka kwenye kamba. Kuna kimoja nilikipiga mpaka nikataka kugonga mwamba wa goli.